Kaondoka na Moyo Wangu sehemu ya pili. Uhali gani mpenzi msikilizaji? Karibu katika sehemu ya pili ya mkasa wetu huu mpya kabisa. Bila kusahau ni mikono mahiri ya kwake Zuber Maruma ndio iliyoandika mkasa huu. Ni mkasa wa kweli kabisa. Sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo Rama alikuwa ameitwa ofisini. Kufika alishtuka sana baada ya kumkuta mwalimu Amede akiwa akashika barua ambayo alimtumia Princess. Je, ni nini kiliendelea? Basi ongozana nami mwanzo mpaka mwisho upate kujua ni kipi kiliendelea. Mi naamini utajifunza na kuburudika pia. Utajifunza vingi sana kwenye mkasa huu wa kweli kabisa. Twende pamoja katika sehemu ya pili ya mkasa huu wa kusisimua ambayo ni mkasa wa kweli. Rama. Kaka yangu akaniita kwa ukali huku akinyanyuka kutoka katika kiti chake na kunifata akiwa akashika fimbo. Naam. Nikaitikia huku nikitetemeka. Uone aibu unabishana na mimi kaka yako? Aya, lala chini. Haraka sana nikajitupa chini. Kaka alinifata. Sintosahau, alinitandika fimbo 5. Alipomaliza akaja Amede, naye akanichapa. Walimu alinitandika mpaka makalio yakawaka moto. Mwalimu mwingine alikuwa akiitwa Ikungu pia alinichapa. Walimu alinitandika mpaka makalio yakawaka moto. Na tukija kugundua unaendelea na swala hili, tunakusimamisha shule na utarudi zako Moshi. Mtoto mpumbavu sana wewe. Kaka aliongea kuonekana kakasirika sana. Ah, nenda darasani. Mwisho nikaruhusiwa kurudi darasani, ila nikawa nikijiuliza kichwani kwangu, mbona ile barua sikuiandika jina langu zaidi ya kuandika jina la Princess? Nakumbuka barua yenyewe ilisomeka hivi: kwako my princess, bila shaka u mzima, ila mimi mwenzako kifikra si mzima. Nimepokea barua yako kwamba wahitaji tuvunje penzi letu. Sawa, sijakataa, ila tambua unauweka moyo wangu katika kiza kinene. Wewe pekee ndio mwanamke nikupendaye, na nipo tayari kuyasimamisha mahusiano yetu kingono mpaka tumalize shule, ila please baki kuwa wangu. Thamani ya furaha yangu imebebwa na penzi lako, hivyo unavyotaka kufanya ni kujaribu kupokonya furaha yangu. Kama nimekuudhi, nisamehe mpenzi wangu. Nina imani utanijibu. Sikiliza wimbo wa mapenzi kitu gani wa MB Dogg uwe maalum kwa ajili yako. Mimi ni kipenzi cha moyo wako. Ndivyo nilivyoandika barua ile. Sasa iliwafikiaje walimu? Na pili, walinitambuaje kwamba mwandishi ni mimi? Na tatu, mbona Princess ya kushirikishwa katika ile kesi? Hakika ndugu msikilizaji, sikupata majibu ya maswali haya. Nikaingia zangu darasani, nikajitahidi kuvunga kama hakuna kilichotokea. Mwalimu wa Kiswahili alikuwa akiendelea na somo. We Rama, ulikuwa wapi muda wote huo? Wakati kipindi kinaanza ndo kwanza unaingia darasani. Mwalimu yule tulipishana njiani, wakati mimi nikielekea ofisini, yeye alikuwa akija darasani. Ilikuwa ofisini mwalimu. Huko ofisini ulikuwa ukifanyaje wakati wa kipindi changu? Nikajikuta na nyamaza kimya. Kunyamaza kwangu mwalimu akatafsiri kama ni dharau. Na vile mlezi wangu alikuwa ni second master pale shuleni, na hisi ilichangia walimu kunibana, kwa sababu kila mwalimu alinijua. Haya, toka nje mpaka nimalize kipindi uingie. Sikuwa na budi kutoka nje na kumwacha mwalimu aendelee kufundisha. Baada ya dakika zake 45 kukamilika, akatoka na kunikuta pale nje. Nifate. Akaongea huku akinipa yale madaftari ambayo kayashika mkononi, tukaenda mpaka ofisini. Huyu mtoto alikuwa anafanya nini huko ofisini nusu saa nzima ndo ananijia darasani?
Mwalimu Ahmed ndo akampa barua ambayo nilikuwa imewekwa kwenye faili langu. Acha tu. Kala fimbo hapo. Ngoja mimi nimwadhibu. Haya, kamata chini. Nikalala chini, sikupenda kuwa mbishi. Mwalimu akanichapa, na kwa kuwa alikuwa ni mwalimu wa zamu, akanipa na adhabu nipalilie bustani hapo ofisini, niongezee maua pamoja na kuinyeshea wiki nzima, asubuhi na jioni. Sikurejea tena darasani, nikaendelea na kazi mpaka mida ya chakula. Baada ya chakula, kengele darasani ikagongwa, tukaingia darasani. Bado kichwani kwangu nilikuwa na mawazo, na kila nilipomtupia macho Princess alionyesha kutokujali. Hata ile kuniangalia, aliniangalia kipembeni tu. Hakuniangalia sana. Alikuwa busy na mambo yake. Nikaona nisiumize kichwa mwenyewe. Swala hili nimshirikishe rafiki yangu Yasini, pengine atanipa mawazo. Si ndo nikamhadithia kilichotokea ofisini. Naye alionekana kushtuka sana. Akaniuliza mara mbili mbili, hukuandika jina lako katika ile barua? Nami nilimjibu kweli sikuandika. Sasa walimu walijuaje kuwa ni ya kwako? Hapo ndo tunapopata mkanganyiko hapo. Au Princess aliamua kuipeleka kwa dhumuni la kushtaki nini? Rafiki yangu aliniuliza swali lile, nami nikajikuta nikiwaza, inawezekana ni yeye, kwa nini asiitwe? Sasa ndo hapo Yasini, yaani da, kama ndo hivyo pia atakuwa kanikosea sana. No, itakuwa aliitupa mwalimu akaiokota, wakasaminisha hati, wakatambua ni yako brother, ila wakashindwa kujua ulimtumia princess gani. Alafu ile princess walichukulia kwamba ni jina la kimahaba. Kwanza princess hapa shuleni wapo wengi ujue. Pia hilo linawezekana man, lakini kama ndo hivyo wangeniuliza ulimwandikia nani? Unajua hakuniuliza kabisa juu aliyotumia barua hiyo. Basi kweli hapo kuna utata. Tusiishi kwa kudhani. Swala hili niachie mimi. Nitampeleleza, ataniambia tu kila kitu. Nitakufikishia kwa sasa hivi, mpotezee. Usiongee naye chochote. Walimu watakuwa bado wanakufuatilia, mimi nitachunguza. Nitajua kila kitu. Basi nikakubaliana na rafiki yangu kumwachia swala lile. Mchana ule ukaisha bila mwalimu yoyote wa somo kuingia. Tukajisomea mpaka saa 9, kengele ya usafi ikagongwa. Tukatoka madarasani, tukafanya usafi, tukakaa mistarini, tukaruhusiwa kwenda nyumbani. Kichwani kwangu nikijua kuwa imeisha. Werama, njoo. Nilishtuka. Sauti ya kaka iliniita tena. Tena ilikuwa kishari zaidi. Nikaitika na kuelekea sebuleni. Alikuwa akasirika vibaya sana. Mkewe alikuwa pembeni. Je, unahisi nini kitaendelea kwenye mkasa huu wa Rama? Usiache kufuatilia mkasa huu wa kweli utakaokufunza na kukuburudisha pia. Naomba nikukumbushe, usiache kushare, kusubscribe, kulike na kucomment katika kurasa zetu za Instagram, Facebook na YouTube. Utatupata kwa jina la Simulizi Club. Simulizi hii imeletwa kwako kwa njia ya sauti nami Leila Timboya kwa udhamini wa Simulizi Club. Karibu na asante.